Tumekutana hapa kwa ajili ya mafunzo. La kwanza, tupongezane kwa lililotokea. Tumeshinda kwa ushindi mkubwa. Mimi kama msimamizi wa uchaguzi nililisimamia hilo na tumeweza kupata ushindi mkubwa, na leo tuko hapa. Mafunzo haya ni muhimu sana. Mafunzo ni muhimu sana kwa sababu tunaingia kazini. Ni vizuri tukaambizana nini tunaenda kukifanya na nini tunaenda kukisimamia. Tuelekezane mapema ili tutakapoingia site tuweze tukafanya kazi zetu vizuri kwa kuzingatia miongozo ya serikali ambayo tunaelekezwa leo. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wapya ambao mmeingia madarakani, tukafanye kazi kwa kushirikiana, tusaidiane na watendaji wetu. Sisi ni viongozi, ndio wenye viti, lakini tuna mtendaji mkuu pale, tuna mtendaji wa kijiji, tuna mtendaji wa kata, ndiye msimamizi wa shughuli zitakazofanyika kwenye kijiji chetu. Kama ambavyo mimi nasimamiwa na mwenyekiti wangu wa halmashauri, kazi zinaendelea. Kwa hiyo hata sisi katika maeneo yetu tukasimamie vizuri, tukasaidiane kutatua changamoto mbalimbali zinazopatikana kwenye maeneo yetu, tukawasaidia wananchi ambao wapo kwenye eneo letu wanaohitaji msaada kutoka kwetu. Tunaamini kwamba tukisimamia vizuri tutapunguza migogoro, tutasaidia jamii tuweze kwenda vizuri, tutatekeleza mengi ambayo yapo kwenye maeneo yetu. Serikali imeweka utaratibu, viongozi mpaka ngazi ya kitongoji. Hiyo yote ni kurahisisha mwananchi asipate changamoto. Kwa hiyo sisi viongozi tukasimamie tutakachopewa hapa, tunaongozwa nini tukakisimamie, tuende vizuri. Mwisho wa siku tutatoa huduma stahiki kwa jamii inayotuzunguka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona niongee haya kwa ufupi kwamba sasa twende tukajifunze. Tutakachofundishwa hapa tuwe makini na tukielewe na tuulize maswali. Tumewaita viongozi, tumewaita wakufunzi kutoka kwenye chuo chetu cha serikali za mitaa ili waje watupe nini ambacho tunatakiwa kwenda kukisimamia. Ningeweza kukaa mimi nikafundisha au mtu mwingine, tukasema hapana, tuwaite wenzetu ambao wana mandate hiyo ya kutusaidia ili tuweze kwenda vizuri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tumetoka kwenye ngunjungunju ya uchaguzi, na nafikiri hata walipokuwa wanasimama wenye viti umesema kwamba una jeshi kubwa sana. Unajua katika halmashauri ambazo ni kubwa kwenye mkoa wa Mtwara, na sio mkoa wa Mtwara, inawezekana ni kanda ya kusini, ni halmashauri ya wilaya Masasi, kwa sababu mote tunamopita juzi kutoka Singida unakuta halmashauri na madiwani 22, 20, 18. Sisi tumeenda timu pale, unaweza ukafikiria zizi. Tuko zaidi ya watu 60 na kitu, yaani madiwani wako 46, alafu ukichanganya na watendaji tuko na tupsi ya watu zaidi ya 60. Masasi oye! Masasi safi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza kuwapongeza wenye viti wote kwa kuchaguliwa kwenu, wengine kwa kurudia, wengine wanaanza kwa kushika nafasi hiyo ya wenye viti wa vijiji. Hongereni sana. Mmepata nafasi hiyo, mmepewa heshima kubwa, na mimi naamini kazi yetu iliyokuwepo mbele sasa, kwa sababu siasa imeisha, ni kwenda kufanya kazi. Tukashikamane kwa pamoja, na ndio maana wamekuja wakufunzi hapa kuja kutufundisha, kwa sababu inawezekana kila mmoja akaja na mawazo yake kutoka mtaani kwenda kufanyia kazi kwenye serikali. Serikali ina prosesi zake na ina sheria zake. Kwa hiyo naamini kwa mafunzo haya ya leo ambayo tutakuwa tumeyapata yataenda kujenga misingi imara kwenye maeneo yetu, kuwaletea maendeleo wananchi wetu. Kwa hiyo niwatakieni sana mafunzo mema, lakini niwatakieni sana usikivu mwema ambao kwa pamoja tukashirikiane kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto za wananchi wetu. Tukamsaidie Mheshimiwa Rais Katika kutatua changamoto za wananchi wetu. Sisi tusiende kuwa sehemu ya vikwazo. Hatuna sababu ya kwenda kuzozana baina ya wenyeviti na watendaji kwenye maeneo yetu. Hakuna sababu ya kwamba mimi sasa nimeingia basi mtendaji atanitambua. Tunakwenda kufanya kazi za wananchi. Kwa mafunzo haya mkurugenzi, mimi nishukuru sana. Najua wakitoka hapa watatoka wapya sasa. Yale mawazo ya mtaani yale lazima yaondoke, tuende kwenda kuijenga nchi yetu. Nashukuru sana.